Hii ni mara yangu ya pili nafika katika machinjio yetu hii ya Vingunguti hapa kuona maendeleo ya kazi ambayo yanaendelea hapa ama ambayo yamekwisha kufanyika. Huu ni mradi mkubwa kwa maana machinjio ya kisasa ambayo serikali imetoa fedha kuanzia awamu ya 5 na awamu ya 6 chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan umesimamia kuona kwamba mradi huu unaendelea kukamilika ili uwasaidie wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuwa na machinjio ya kisasa na ambayo itakuwa na uwezo mkubwa ya kuchinja ng'ombe 1000 na mbuzi 1000 kwa siku. Maana yake ni fursa kubwa ambayo tunaiona mbeleni, kwa maana soko la nyama lipo ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunaufuatilia mradi huu, ni mkubwa wa kimkakati na tungependa ukamilike kwa wakati. Nilipokuja nilikuwa nafuatilia ahadi ya Waziri Mkuu mliompa. Mimi nilikuwa sijawa mkuu wa mkoa, ilikuwa kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa 7 mradi huu utakuwa umekamilika. Na mimi nilipokuja mliniahidi kwamba kulikuwa na changamoto mbalimbali za manunuzi, na kwa maana hiyo mradi huu utakamilika tarehe 27 ya mwezi wa 7. Nikawaambia hapana, iwe tu tarehe 1 mwezi wa 8. Kwa hiyo nikasema mimi nitakuja, sitokuja tarehe 27. Tarehe 27 fanyeni rehearsal ili mimi niwakute nyie mnaendelea na kazi tarehe 1 mwezi wa 8. Leo tarehe 10 mwezi wa 9 ni mwezi sasa, lakini bado kazi haijakamilika. National Housing amekamilisha maana ya majengo na sasa mko kwenye kazi za nje. Lakini kikubwa nilidhani mliponiambia kwamba ukija tarehe 1 utakuta tunachinja, nilijua mtakuwa mnachinja katika full capacity, ng'ombe 1000, kondoo na mbuzi 1000. Nilitarajia leo nikute hiki kitu, na mlinishawishi na uongozi wa hapa wa wadau wakaniambia, basi mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa maana hiyo twende tukupeleke na mnadani kule tunakochukua mifugo nako kuboreshwa ili tuendane pamoja. Nikafanya ziara ya kushtukiza, nikaenda kule, niliyoyakuta ndo hapa sasa. Na leo hapa tumekuja nikifikiri kwamba mnaanza kuchinja katika full capacity, naambiwa mwezi kuchinja kwa sababu hamna cold room. Tujiulize maswali. Hivi unapoanza kujenga nyumba na unajua nyumba hii ni ya kwako, hata ukiiwekea awamu, maana hapa wataalamu mnajua namna ya kuchepusha jambo kwamba ili nani cold room ilikuwa awamu ya pili. Tuchukulie unajenga nyumba yako, unajenga unasema nainua nitapaua, hujui kwamba nyumba inahitaji milango, utasema ni awamu nyingine. Tuulizane maswali, hili ni kosa, mnaturudisha nyuma. Maelezo ni kwamba mko kwenye manunuzi na neno linalotumika process, mchakato. Kwa hiyo maana yake machinjio hii mpaka ije ikamilike, kwa leo nilivyoona ni kwamba mpaka cold room zikamilike ndio utaita machinjio imekamilika. Niseme sijafurahi,